Yes, leo katika pitapita zetu za mitaani tuko katika kitaa cha kuelimisha hapa maskani ya Stable Mwembeni hapa kuelekea mchezo wetu wa dabi ya Kariakoo kesho kutwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Tumekutana na wanetu wadau wa mitaani wa mpira hapa, tutaongea nao mawili matatu kuhusiana na dabi, wanaiongeleaje wao wenyewe. Kianza na kaka pembeni yangu hapa, atajitambulisha, atasema. Kaka, habari bwana?
Safi.
Vipi maendeleo mtaani, kazi naona leo kwa mtaani na kazi zinaendelea.
Tupo kitaani na kazi. Ya kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga, Mwenye Yanga yake.
Mwenye Yanga yake.
Wewe.
Tukiongelea kuhusu mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 1 Machi.
Ndio.
Kwanza sisi wananchi ile mechi tumeipa Damaro Day.
Damaro Day.
Damaro Day kwa maandalizi yake tuliyoyafanya ni ya klabu bingwa, lakini japo ni mechi nyepesi.
Nyepesi.
Lakini
Unajua mnacheza na watani alafu unasema mechi nyepesi. Inakuwaje nyepesi wakati mechi ya watani?
Na sababu ya kusema mechi nyepesi.
Naam,
kwa sababu tayari nishampiga mtani mara 6 mfululizo.
Ndio.
Jambo ambalo kwa siwezi kulifanya hata kwa JKT. Ndio maana nikasema mechi ni nyepesi.
Lakini je, unaionaje? Yaani unasema mechi nyepesi, lakini je na mtani wako pengine kaja le mara hii kajipanga kuondoa uteja huo, usimfunge mara ya 7 mfululizo. Je, unaiongelea kama wewe umejipanga? Je, umeiongelea na upande wa pili mwenzako kujipanga?
Yeye anaweza kajipanga kiupande wake, lakini kujipanga kwake yeye haiwezi kutuzuia sisi tusipate matokeo tunayoyahitaji. Katika mara zote Simba alokutana na Yanga, hii ndio mechi Yanga kapata mechi rahisi kuliko mechi zote.
ndio, Kwa nini ukasema mechi rahisi kuliko zote?
Kwa sababu Simba kule wanamtegemea Kibabage, wanamtegemea Chama, ambao kuwa ukiwaleta pale kwa benchi la Yanga au watu sisi tunawachukulia labda
ndio,
pengine hata katika sabu hawakai. Na tulikuwa nao sisi wakaondoka pale, tumeshindwa kuwatumia kutokana na nafasi yao ilikuwa haionekani. Kama wameenda kule wamepata nafasi ya kucheza, inaonesha ukubwa sisi kikosi chetu na ukubwa wa kikosi chao.
Kwa hiyo nataka kusema, lakini yote tisa. Chama alicheza pale Yanga, alipita, lakini tulikuwa tunamuona.
Ndio.
Na Kibabage pale tulikuwa tunamuona anacheza pale Yanga, alafu
sasa
yani unamuongelea kwa kusema hatopata namba, wakati ndio tulikuwa tunawaona pale na walikuwa wakipata namba wakicheza.
Hamna, namba zao walizokuwa wanapata pale ni dakika 80 90, mchezo labda mechi rahisi, watu washashinda mechi goli 3 goli 4, au labda hizi mechi ndogo ndogo na za daraja la kwanza, daraja la pili. Unaweza ukawapa kina Kibabage na nani wakacheza.
Haya hapa ana nini haya?
Ndugu mwandishi, na cha kuzungumza hapa ndugu mwandishi.
Tusikie upande wa pili kabla hatujarudi tena kwa.
Naomba kujitambulisha kwa jina, naitwa Omar Kibe, mshabiki wa Simba Sport Club kutokea maskani ya Stable.
Ndio.
Naomba kumjibu mzee wa Yanga. Mzee wa Yanga anasema hii mechi itakuwa nyepesi au vipi? Kwa sababu katufunga mara 6 mfululizo. Ninachomwomba mie na ninachojibu kuwa hii mechi sio nyepesi. Siku zote wanapokutana Simba na Yanga tani ya jadi, basi mechi haiwezi kuwa nyepesi.